Yaani mimi nafanya kusikia tu kuwa kuna watoto ambao hawana heshima, hawana adabu, hawajafunzwa na wazazi wao na wameshindikana, ndio wewe. Yaani ina maana wewe mtoto njia yote hii hauioni mpaka unigonge mimi, si ndio? Na uoni kama mimi ni mtu mzima uingie msituni kidogo niache nipite, wewe unanigonga. Na kama mtoto huna adabu wewe, si ndio?
Ukisikia mtu mzima kishati ni wewe. Sasa barabara yote hiyo mpaka nigonge mimi.
Sasa sababu ya msoto na Firauni. Kwa hiyo wewe mtoto mdogo wewe wazazi wako hawajakufunza, wamekufunza yani mtu yote atakayeona naye ambaye amekuzidi umri wewe umjibu vile unavyotaka, si ndio? Sasa leo utaenda ukawaambie kuwa umepatana na mtu ambaye amenifunza adabu. Wewe mtu unaonekana huna adabu. Sasa
Wewe kijana unanigonga mimi?
Wewe mtu unaonekana huna adabu. Sasa
Wewe kijana umefika kunigota mimi? Aya sawa nenda.
Tena bado nitakugota sana. Jamani wewe mtoto. Mtoto msamehe kama nakukosea mwenzako, msamehe, sikujua kama upo hivyo.
God have mercy upon us.
Msamehe mwenzako jamani.
Hiyo ni adabu, si kila mtoto akugotwa. Nenda kafunze na wenzio.
Wanapanga kunimaliza.
Kaka Abuu, hebu njoo mdogo wangu. Kaka Abuu, kuna rafiki zako ametoka sasa hivi hapa kukutafuta wewe.
Nishajua unanitafutia nini.
God have mercy upon us.
Sasa wanakutafutia nini mdogo wangu?
Kuna mchezo kule shule wanadai pesa ya chama.
Sasa wewe mdogo wangu wacheza chama cha nini wewe?
Chama cha mazishi.
Na hii chama cha mazishi chaenda vipi?
Tunaokota pesa, mtu akifiwa na mzazi au ndugu anapewa.
Na sasa
Nasubiri ufe tulipane juu kwa juu.
Wanapanga kunimaliza. God have mercy upon us.
miaka hiyo nishakuwa star sasa, nimekuwa director DALAZ 254 nikipanda kwenye stage hivi. Watoto
Kaka, kaka.
nini mdogo wangu?
Your phone is crying.
Eh?
Is crying.
Oh my.